Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Naamini Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kutupa amani. Kwa hivyo imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee. Matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu yaendelee. Usichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu. Usiache kumtumainia Mwenyezi Mungu. Endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na pia Jumapili ya leo natumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu kwenye parokia zenu. Mapadri wamehubiria kwenye misa, mmepokea Ekaristi. Naomba zidi kuwapa nguvu katika kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus, sura ni ya 14, tasoma mstari wa 13 hadi 14. Na nasoma. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Msiogope, mkae imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Mara nyingi tunakuwa na uoga ndani yetu, hasa tunapoangalia jeshi kubwa lenye nguvu, lenye liko powerful, na sisi hatuna chochote mbele yao. Tunakuwa na ile feeling kwamba hatutawaweza, hatutaweza kufanya chochote, hatutaweza hata kupiga hatua, hatutaweza kupambana na hao watu. Hili ni jeshi kubwa. Tunapima nguvu zetu, tunaangalia nguvu zetu, tunaona nguvu zetu ni kidogo ukilinganisha na adui au ukilinganisha na jeshi ambalo liko mbele yetu, tunaona nguvu zetu ni kidogo, hatuwezi chochote. Mawazo kama hayo huleta uoga mwingi ndani yetu. Hutufanya tuwe waoga zaidi. Hutufanya tuwe waoga zaidi. Huleta ile feeling ya helplessness, kwamba siwezi nikajisaidia. Siwezi nikajisaidia, siwezi nikajiokoa, siwezi nikajitoa kwenye hii hali. Hakuna jambo lolote nitafanya kwa sababu jeshi ambalo liko mbele yangu Vita ambavyo viko mbele yangu ni vikubwa kuniliko. Mawazo kama haya huja kwa sababu ya experience ya slavery yenye tumekuwa nayo. Waisraeli walikuwa wamekuwa katika maisha ya utumwa, na wakiwa kwenye utumwa waliteswa sana. Walijiona kweli hata haki hawana. Ilikuwa experience mbaya sana. Wakajiona hawana haki, wanateswa, wanafanyiwa vitu vibaya, wanakuwa exploited, wanafanya kazi lakini Wamisri wadosi wao ndio wanafaidika. Chochote cha kuwaongeza, chochote cha kuwaongeza kiliondolewa katika mikononi mwao. Chochote kile ambacho kingefanya wapige hatua kiliondolewa katika mikononi mwao. Kwa hivyo experience yao ya slavery, ya utumwani, haikuwa experience mzuri. Iliwaacha na machungu, iliwaacha na maumivu, iliwaacha na kuteseka. Ilikuwa experience mbaya mbaya sana, na hawakuweza kufanya chochote. Hawakuweza kufanya chochote. Sasa wakati mwingine tunapoangalia nyuma ambako tumetoka, tunapoangalia maisha ambayo tunapitia, inafika mahali unaona kweli mimi sitaweza kujitetea. Mungu asipoingilia kati, sina mtetezi mwingine. Waisraeli walikuwa kwenye hali kama hiyo. Waisraeli wakiwa utumwani waliteswa, walinyanyaswa, walifanyiwa mambo yote mabaya, lakini walikumbuka kitu kimoja, walimulilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Walifanya nini? Walimulilia Mwenyezi Mungu. Walimulilia Mwenyezi Mungu. Ukisoma Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 23 inasema, baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona hali yao ni nini? Ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hali yako na mimi sio mzuri. Kwa hivyo tumulilie Mwenyezi Mungu. Tumulilie nani? Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mwenyezi Mungu, unapomlilia Mwenyezi Mungu, Mungu atakutetea. Unapomlilia Mwenyezi Mungu atakupigania katika maisha. Atasikia kilio chako na ataona kutoka mbinguni, ataona na atajua kwamba hali yako sio mzuri. Jamani, maisha yetu, hali zetu sio mzuri, tumulilie nani? Mwenyezi Mungu, jinsi Waisraeli walivyofanya. Na baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu, na Mungu ameona hali yao ni mbaya, tunakutana na the call of Moses. Mungu alimuita nani? Mose. Akamuita na kumtuma kwamba kupitia kwa mikono za Mose aweze kuondoa Waisraeli utumwani awapeleke kwenye nchi ya ahadi. Na zoezi hili halikuwa rahisi. Zoezi hili halikuwa rahisi. Halikuwa rahisi. Mara nyingi hata watu kuachilia wafanyikazi kwa nyumba inakuwa shida. Wengine watawaachilia bila kuwalipa, watawatukana. So hata watawafanyia vitu vichafu, wengine watawalaani. Kumbukeni Waisraeli walipitia hayo. Sasa Mungu akamuita Mose ili aende akatoa Waisraeli utumwani. Mungu na akafanya kitu kimoja. Alifanya moyo wa Farao uwe mgumu. Mungu alipomtuma Mose alifanya moyo wa Farao uwe mgumu. Alifanya moyo wa Farao uwe mgumu ili mkono wake uonekane, nguvu zake Mwenyezi Mungu zionekane.
Ziweze kufanya nini? Kuonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Ziweze kuonekana. Mungu vile Farao alikuwa mgumu, Mungu aliachilia the 9 plagues. Aliachilia mapigo kwa nchi ya Wamisri na Farao, ili Farao aweze kuachilia Waisraeli waende. Unajua uwezi ukafungia watu wa Mungu kwa bondage for long. Watu wa Mungu, taifa teule lake Mwenyezi Mungu, watu ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, hauwezi ukawafungia in bondage kwa muda mrefu. Huwa tu kwa muda mchache tu, alafu baadaye Mungu anafanya kitu. Hauwezi ukafungia taifa teule, mtu teule, watu teule wake Mwenyezi Mungu katika utumwani. Mungu atawatoa tu. Mungu atawatoa tu. Sasa ameanza kuachilia mapigo 9. Lakini Farao moyo wake bado ni mgumu. Farao moyo wake bado ni mgumu sana. Sasa vile Farao moyo wake ni mgumu, vile Farao moyo wake ni mgumu, Mungu hatakubali, Mungu hatakubali watu wake waendelee kuishi utumwani. Hatakubali watu wake waendelee kuishi wapi? Utumwani. Mwenyewe atatumia mbinu zake, mwenyewe atatumia njia zake kuondoa watu wake utumwani. Mimi na wewe ambao wakina Farao wametukalia, hawataki tuende tumtambikie Mwenyezi Mungu, hawataki tuende tumtumikie Mwenyezi Mungu, wanataka watunyanyase, wafaidike kutoka kwa mikono zetu, wafaidike kutoka kwa jasho letu. Tunawaambia siku ya leo, hatutaendelea kukaa katika utumwa, tutaondoka. Mungu mwenyewe ameshasikia kilio chetu, na kwa sababu Mungu amesikia kilio chetu, mwenyewe anashuka na kutuokoa na atatuondoa katika mikono zenyu. Farao na timu yako hamtatuweza tena. Amina, hawatatuweza tena. Na pia Mungu haezi kubali watu wake wakufie utumwani, kwa sababu ni ahadi, ni maagano aliingia na babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo kwamba atapeleka watoto wao kwa nchi ya nini? Ya ahadi. Nchi ya ahadi. Kwa hivyo ratiba zote za Farao, mipango yote ya Farao ya kututesa sisi, kwa sababu Mungu hawezi kubali sisi taifa lake tukufie ugenini. No way. Lazima turudi nyumbani. Na lazima Mungu tu angefanya. Na nimesema Farao alikataa kutii. Mungu alikuwa amefanya moyo wake kuwe mgumu. Farao alikataa kutii. Farao alikataa kutii. Kwa hivyo hizo mapigo zote 9 alikataa kutii, alikataa kuachilia.
Hata wachawi wake walimwambia. Ukisoma Kutoka sura ya 8 mstari wa 19, kwenye pigo la tatu la viroboto wale wachawi wakamwambia Farao, yani wachawi wake, hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Lakini moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu, wala hakusikiliza Mose na Aroni. Ikawa kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa amesema. Wachawi wake walimwambia hii ni kazi ya Mungu, achana na hawa watu. Kuna watu wengine msituchezee, sisi ni kazi ya Mungu. Sisi ni kazi ya Mungu. Na ukicheza na kazi ya Mungu, wewe ndio unaumia. Ukicheza na kazi ya Mungu, wewe ndio unaumia, sio sisi. Hii ni kazi ya mkono wa nani? Wa Mungu. Na mkono wa Mungu ni mkono wa ushindi. Mkono wa Mungu ni mkono wa vita. Mkono wa Mungu ni mkono ambao unaumba, ni mkono ambao unafanya miujiza, ni mkono ambao hauhitaji usaidizi wowote. Ni mkono ambao hauhitaji usaidizi wowote. Hauhitaji usaidizi wowote. Kwa hivyo hata wachawi wa Farao walitambua huu ni mkono wa Mungu. Sasa Farao angekuwa mtu akili mzuri, angeachia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Angeachia hapo, Waisraeli wafanye nini? Waende. Sasa ukisoma Kutoka sura 11 mstari wa kwanza inasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, bado kuna pigo moja nitakalomletea Farao na nchi ya Misri. Baadaye atawaachieni muondoke hapa. Tena atakapowaachieni muondoke, yeye mwenyewe atawafukuza muondoke kabisa. Bado kuna pigo moja tu. Kuna watu wametusumbua, kuna watu wametutesa, kuna mambo ambao wametufanyia, wametuweka kwenye utumwa, kwenye Misri. Mungu amepiga mapigo, hawasikii. Tunawatangazia siku ya leo, wachawi wote wajue bado kuna pigo moja tu litawakomesha na mtatuachilia. Wanaotusumbua kazini, wanaotusumbua kwenye huduma, wanaotusumbua kwenye ukuaji wetu, wajue bado kuna pigo moja tu na watanyamaza. Tunaachilia hilo pigo moja. Wanaotuzuia, wanaosimama mbele yetu, hawataki tusonge mbele, hawataki tuende tukamtumikia Mwenyezi Mungu, wajiandae. Mungu anaenda kuachilia pigo moja tu na lazima watatuachilia. Pigo moja tu. Haya mapigo 9 yamepita, wamejifanya hawasikii. Magonjwa iliingia, wakajifanya hawasikii. Vitu fani fani zikaingia, wakajifanya hawasikii. Lakini siku ya leo ninawatangazia wote ambao wanasimama kututesa, wote ambao wanasimama kufanya mabaya juu yetu, nawatangazia hali hatari. Wajiandae kwa pigo moja tu na tunawamaliza kazi, kesi itakuwa imeisha. Farao si alikataa kuachilia Waisraeli waende? Ajiandae yeye na taifa lote, wajiandae pigo moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna hata watu wengine mnaumia kwa sababu ya Farao katika nyumba yako. Kuna Farao mmoja katika nyumba yako ambaye anasumbua watu wa Mungu, ambaye anasumbua kazi ya Mungu, na kwa sababu ya huyo Farao wote mtapata pigo, kwa sababu ile pigo moja linakuja litashika kila nyumba, mwenye amehusika, mwenye hajahusika. Nani aliwaambia mguse kwenye mtumishi wa Mungu? Nani aliwaambia muongee juu ya mtumishi wake Mwenyezi Mungu? Mumtese, mnyanyase. Jiandaeni. Hiyo hatuna huruma. Jiandaeni. Jiandaeni.
Na hilo pigo lilikuwa pigo la kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza wa kila kitu, wa mtu, wa mnyama, na kwa nyumba yote. Kwa nyumba yote. Kwa nchi yote. Na Mungu akisema, amesema. Mungu akisema kuna pigo linakuja, linakuja, hautazuia, hautafanya chochote, kwa sababu ni amri, ni Mungu, ni ratiba yake. Hauwezi ongana, ni ratiba yake. Na kweli Mungu alilitekeleza hili pigo. Kutoka sura ya 12 kuanzia mstari wa 29. Mnamo usiku wa manane, Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Basi Farao, watumishi wake na wakazi wote wa Misri wakaamuka usiku. Kukawa na kilio kikubwa nchini kote Misri, kwa maana hakukuwa hata nyumba moja ambamo hakufa mtu. Sasa hizi baada ya hili pigo ndio wanaanza kutambua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Hapo Farao akawaita Mose na Aroni usiku huo huo, akamwambia, amkeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu, nendeni nyinyi pamoja na hao Waisraeli mkamtumikie Mwenyezi Mungu kama mlivyosema. Chukueni makundi yenu ya kondoo na ng'ombe, muondoke, niombeeni na mimi baraka. Sasa Farao ameanza kugundua kwamba hawa watu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Hawa watu walitumwa na Mwenyezi Mungu. Hawa watu ni tofauti, sio vile alikuwa anawachukulia. Wakati vifo vimefanyika, ni kilio nchi mzima. Anasema niombeni baraka. Yaani wanaotutesa wewe, wanaokutesa wewe, kuna siku inakuja baada yao kupigwa watakuomba uwaombee baraka. Kuna wanaotufanyia vitu vibaya, siku inafika watatuomba baraka. Kuna watu ambao wamekukazia kazini, umeteseka, umeteseka, siku inafika baada ya wao kupigwa ili pigo, bado pigo moja tu hilo, watakapopigwa watakutafuta, watakuja kuomba baraka kutoka kwako. Amina. Na Mungu atafanya, Mungu hadanganyi. Kwa hivyo wanaotuweka kwenye utumwa, wanaotutesa, wakae wakijua bado kuna pigo moja tu linawangojea, na watatuachilia kwa lazima. Hilo pigo litawafanya watuachie kwa lazima. Hawatakuwa na cha kufanya bali kutii amri na kutuachia. Tufanye nini? Tuondoke. Tuachilie, tuondoke. Kwa hivyo Waisraeli wakaachiliwa wawe huru. Farao, mlikuwa mnangoja mpigwe hivi ndio mtuachilie? Si mngetuachilia mapema? Nani aliwaambia muendelee kushikilia kwa watu wa Mungu? Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi: baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke, wakanifanyie sikukuu jangwani. Tumsifu Yesu Kristo.
Let my people go. Namaanisha achana na wangu waende, baki na wakwako. Sasa wakina Farao ambao mmetushikilia, sisi sio wakwenyu. Mtuachilie tuende tumtolee Mungu sadaka. Mtuachilie tuende tufanye huduma. Mtuachilie tuende tukamsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mtuachilie tuende tukafanye kazi ya Mungu. Muachane na sisi. Muachane na sisi. Muachane na sisi. Muachane na sisi. Kwa kweli Waisraeli waliachiliwa na Mungu alivyoahidi, hawakutoka bure, walitoka na mali. Naomba Mungu, mahali ambapo umekuwa ukitesekea usitoke bure. Mungu akafungue njia utoke na baraka. Hizo maendeleo ambazo ziko hapo ni wewe ndio ulichangia. Usitengeneze mali na uache watu wengine wakikula utoke bure. Kataa. Mungu anasema hautotoka bure. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma hiyo Kutoka 12 kuanzia mstari wa 33 inasema hivi: Wamisri wakawahimiza Waisraeli waondoke haraka wakisema, hakika tutakufa sote. Na ni ukweli, msipotuachilia tuondoke, mtakufa wote. Mtakufa. Usicheze na watu wa Mungu na usimchezee Mungu. Usicheze na watu wa Mungu na usimchezee Mungu. Maana yake kwamba ukiendelea kusumbua watu wa Mungu, jiandae, Mungu atakumaliza. Ni nani amekutuma kwa watu wa Mungu? Nani amekutuma kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu? Mbona unafanya utumishi wa Mungu wanalala wakilia kila wakati, machozi, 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 hauwezi fanya kazi ya Mungu vizuri. Jiandae. Hakika tutakufa sote. Basi Waisraeli wakauchukua unga wao uliokandwa kabla haujatiwa chachu na mabakuli yao ya kukandia, wakiwa wamezifunga kwa nguo na kubeba mabegani. Waisraeli walikuwa wamekwisha fanya kama Mose alivyowaagiza hapo awali. Waliwaomba Wamisri wawapatie vito vya fedha, dhahabu na mavazi. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Tunaenda kupokonya Wamisri mali yao. Hii mali sisi ndio tumejenga, mikodi sisi ndio tulikuwa tunalima, matofali kutengeneza ni sisi, mashamba ya mipunga ni sisi tulikuwa tunafanya. Yaani unachangia mahali, unachangia mahali alafu anataka kutoke bure. Tumsifu Yesu Kristo. Umekaa pamoja na mume wako vizuri, mmetengeneza mali alafu anataka akutoe. Atutoe uende bure, anakuambia ulikuja na nini hapa? Na wewe ndio ulikuwa unamsaidia kujenga hiyo mali. Tunakataa hiyo katika jina takatifu la Kristo. Yaani tunakataa, hatuendi bure, hatutoki bure. Jinsi Waisraeli walivyotoka na mali, dhahabu, fedha, sijui nini, kondoo, kila kitu, hatutoki bure. Hiyo mali ni sisi ndio tulikuwa tunaijenga. Hayo mashamba sisi ndio tulikuwa tunalima. Tunakataa roho ya kuchangia mahali vitu, watu wanatengeneza mali alafu unatoka bure. Tunai cancel katika jina takatifu la Kristo. Hakuna cha kutoka bure. Lazima tufaidike kwa kazi ya mikono yetu. Lazima tufaidike kwa kazi ya mikono yetu. Hatutatoka bure. Lazima tufaidike. Lazima tufaidike. Kumbuka ile kazi ngumu Waisraeli walikuwa wanafanya, hiyo ndio ilijenga uchumi wa Wamisri. Sasa na wanataka watoke bure. Hatutoki bure. Mimi sitoki bure. Nimechangia.
Tumechangia. Tumefanya nini? Tumechangia. Sasa Waisraeli walipoondoka na mali, ukisoma neno la Mwenyezi Mungu sura ya 14 Kutoka, ni kitabu cha Kutoka tunatumia, sura ya 14 mstari wa 5, unasikia hivi: Farao mfalme wa Misri aliposikia kwamba Waisraeli wamekimbia, yeye na maofisa wake walibadili fikira zao, wakasema, tumefanya nini kuwaachia Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Kumbe wanataka tukae tukiwatumikia, tusiende kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweza pata watu wanakupa kazi nyingi ya kufanya, wanakunyima muda hata kuenda kanisani. Ndio hao watu, ndio wakina Farao. Ndio wakina nani? Farao. Sasa wamesikia Waisraeli wameondoka, wanasema tuwafuate, tumefanya makosa. Kuna wakati mwingine hata kuna barua zingine ulisainiwa za kukuongezea kitu, za kufanyia nini kazini. Baadaye ndio watu wanagundua tulifanya makosa, tungeacha tu ateseke. Tunakataa hizo vitu, hawatatufuatilia, watufuate tuone. Na kweli waliwafuata hivi. Basi Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Mwenyezi Mungu akamfanya Farao mfalme wa Misri kuwa mkaidi, naye akawafuatia Waisraeli ambao walikuwa wameondoka Misri kwa ushupavu. Farao anafuata Waisraeli na timu, na jeshi kubwa na mashine kubwa ya vita. Hivi ndivyo mafarao ambao tunaishi nao wanatufanya. Wanatufuatilia na heavy machinery. Namna gani? Wanatunga sheria za kutunyanyasa ili watatumia hiyo sheria, watakwambia umevunja hii sheria, na kumbe wenyewe walitunga wakikulenga wewe. Wanakuintimidate, utaambiwa, unasikia, ukisipofanya hivi tutakufuta kazi, ama ukifanya hivi tutafanya hivi. Wanakuintimidate, wanakuwekea punishments za watu sijui zinatoka wapi. Wanasema tunakuadhibu, mshahara wa mwezi huu hutapata, tunakukata ulivunja kikombe, tunakukata hata watakudanganyia ulimeza kijiko. Unashangaa kweli naweza nikameza kijiko. Wanafanya vitu ni njia moja kufuatilia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ni Mwisraeli, umeanza safari, ni Mungu ndiye anakutoa utumwani. Usiangalie nyuma, nenda. Wasome number plate, wewe umeenda, nenda, usiangalie nyuma. Kwa sababu unaangalia nyuma kwa watu wa kukutesa, ufanye nini nao? Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usiangalie nyuma, songa mbele. Kwa hivyo jamani, wakati mwingine tunapofanya maamuzi yetu ya kuwa huru, usiangalie nyuma Farao anafikiria nini, kwa sababu Farao kazi yao ni kuhakikisha wamekurudisha kwenye mateso, ni kuhakikisha wamekuweka mahali pagumu. Hiyo ndio kazi yao. Wewe songa mbele, Achana nao. Usishtuke hata kidogo kwamba hawa watu Farao na timu yake wananifuata. Mungu anajua cha kufanya. Wewe songa mbele, wewe endelea kwenda mbele, hakuna cha kurudi nyuma. Hakuna cha kurudi nyuma. Songa mbele, mtumainie Mungu, sali na ambie Mungu, vile unanitoa utumwani, vile unanitoa katika mikono za utumwani, mimi nasonga mbele na nasonga mbele kabisa. Amina. Songa mbele. Waisraeli walipokuwa wanaendelea na safari, walifika kwenye safari yao ya kuwa huru, walifika kwenye Red Sea, walifika kwenye bahari ya Shamu. Ni kama a stumbling block to freedom, kwa sababu huwezi ukacross kwa maji, ukitembea kwa maji ati na cross naenda hivi kwa sea, Red Sea, you cannot. Hapo hapo Farao na timu yake walikuwa nyuma, wakawapata hapo, wakawaona, wakawafuatilia hapo. Sasa nyuma Farao, mbele bahari ya Shamu, hakuna mahali pa kutorokea, mashida kukuzingira pande zote. Ndio unasikia tunasema mbele na nyuma nimezingirwa na mashida. Sasa Waisraeli waliona kweli hapa tumeisha, walikata tamaa. Ni mara ngapi mimi na wewe tunakata tamaa tunapoona tumesongwa na maisha, maisha imetupiga, mahali ambapo tumefika sio pazuri, tunakata tamaa. Ni mara ngapi? Mara nyingi tunakata tamaa jamani, tunakata tamaa kabisa. Nasema hapana, mimi hili siwezi. Tunakata tamaa. Kwa hivyo mara nyingi sisi hukata tamaa tunapoona kwamba hatuwezi, kwa sababu tumeiangalia kwa macho za kibinadamu. Jamani, aliyekuambia utoke utumwani sio wewe, ni Mungu. Kwa hivyo usiogope. Aliyekuambia utoke utumwani ambaye ni Mungu, aliyekutoa utumwani anajua cha kufanya. Usiogope bahari au Farao wanaokufuata. Amina. Waisraeli waliogopa hata wakakumbuka na kusema wasingetoka huko, wangeacha wakufie huko. Hapo ndio Musa anawaambia msiogope. Msiogope kwa sababu mtaona, msiogope, mkae imara, kwa sababu leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Msiogope tena. Kwa sababu gani? Wamisri mnaoona siku ya leo hamutawaona tena. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanaokutesa hautawaona tena. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anajua vile anaenda kuwamaliza mbele ya macho zetu tukiona. Atawaangamizia kwa Red Sea tukiona. Usiogope. Kazini kuna watu wanakutesa, kule ambako umeoleka kuna watu wanakutesa, mahali penye unaishi kuna watu wanawatesa, kuna watu wanafanyia vitu ambavyo sio. Unafanyiwa mambo ambayo sio mazuri. Kuna Wamisri wengi ambao wanafuatilia maisha yako, wanakuchunguza, wanakupeleleza, wanatafuta namna ya kukuua, wanatafuta namna ya kukumaliza uishe kabisa.
Wanatafuta namna ya kukumaliza uishe kabisa. Ni Wamisri wapi ambao wanakuwekea uoga, wamekufuatilia, wanakuwekea uoga? Wamisri wa magonjwa, wa laana, wa kutokuwa na kazi, wa kukataliwa, wa delay, wa kuchelewesha mambo yako, wa utasa, wanaotumia nguvu za kiuchawi, nguvu za giza, nguvu za baharini, aina yote ya vifungo, aina yote ambayo vimekuweka utumwani, zote hizo zimekulenga wewe. Marafiki ambao wanajifanya ni marafiki kumbe ni maadui, wanakuchunguza, wanakupeleleza, wanaokupiga vita kazini, waliokudhulumu mali zako. Wote hawa ni Wamisri ambao tunapambana nao siku ya leo. Wote ni Wamisri. Yaani bila uoga natangaza hivi, tunaenda kuwamaliza wote, na hakuna yeyote atakaye interfere na safari yetu ya kuwa huru, kwa sababu ni Mungu aliyesikia kilio chetu na akashuka kwa ajili yetu ili kutuokoa. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza pinga yale ambaye Mungu ameanzisha. Hakuna mtu ambaye atakuwa kizuizi. Yaani ukijaribu kuwa kizuizi mbele yetu, ukijaribu kupinga kazi ya Mungu, ukijaribu kusimama mbele ya kazi ya Mungu ili uzuie plan of God, uzuie mipango ya Mungu kukamilika, ninakutangazia hali ya hatari. Jiandae, bahari itakumeza. Jiandae, bahari itafanya nini? Itakumeza. Hauwezi ukasimama kupinga kazi ya Mungu na uendelee kuishi. Hauwezi ukasimama kuharibu plan of God ya salvation, ya kuokoa watu wa Mungu, alafu ufikirie utaendelea kuishi. Hapana, bahari inakungoja. Ujue Farao na timu yake wanafikiria bahari ni kizuizi, kumbe hiyo bahari ni kaburi yao. Amina. Mnachofikiria kinaenda kutumaliza ndio kile kitamaliza wewe. Mnachofikiria hatuna uwezo wa kukiondoa ndio kile kitakumaliza wewe. Ndio utajua kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Ndio utajua kwamba sisi tumeweka imani yetu kwa Mungu aliye hai. Amina. Tumeweka imani yetu kwa Mungu aliye hai. Hatutakubali kusumbuliwa. Mungu, jamani, Mungu ndiye ametoa Waisraeli utumwani. Sasa hakuna mwenye anaweza pinga mpango wa Mungu. Kama wewe unapinga mpango wa Mungu, wewe ni shetani. Na kama wewe ni shetani, inamaanisha Mungu nitakana akumalize. Na hatutakumaliza siku nyingine, ni leo tu kwenye bahari. Yaani Wamisri wametegea kwamba tunataka kuona jinsi hawa Waisraeli wanaenda kuangamia katika mto, katika hii Red Sea, katika bahari. Watashangaa ni wao wataangamia, sio sisi. Sio sisi, ni wao watafanya nini? Wataangamia. Kwa sababu huwezi ingilia watu wa Mungu, huwezi ingilia watu taifa lake Mwenyezi Mungu na ufikirie utakuwa sawa, ni vigumu. Kwa hivyo nothing, nobody, hakuna kitu, hakuna mtu ataweza kuzuia mpango wa Mungu juu yetu wa kutuweka huru. Hakuna. Ukitaka kufa, jaribu, kwa sababu utakuwa umetangaza vita na Mwenyezi Mungu. Na kama umetangaza vita na Mwenyezi Mungu, jiandae, ni wewe utakufa.
Sasa kupitia kwa kinywa cha Mose tunaambiwa tusiogope na kuambia usiogope. Uko kwenye safari ya uhuru, uko kwenye safari ya kuwekwa huru. Hakuna wa kukuzuia hata kidogo, hakuna wa kucheza na wewe hata kidogo. Simama imara. Watakaojaribu ni shauri yao. Hawajui ni Mungu amekuagiza. Hawajui it is a plan of God of salvation. Kwa sababu mimi na wewe hatujui mipango ya Mungu juu ya huyu fulani fulani. Acha kuingilia maisha ya watu. Acha kufanya maisha ya watu kuwe magumu mahali pako pa kazi, kwenye huduma. Acha kuzuia kazi ya Mungu. Ujue unapozuia kazi ya Mungu inamaanisha unafungulia kazi ya shetani. Hatuogopi tena. Kazi yetu ni kutulia na kutazama tuone jinsi Mungu atakavyowamaliza maadui zetu wanaotufuatilia. Nani aliwaambia mtufuatilie? Wamisri wangeacha kuwafuata Waisraeli hawangekufa. Lakini vile wenyewe waliwafuatilia, Waisraeli wali end up kwenye bahari. Amina, wali end up kwenye bahari. Maisha yao iliishia hapo. Na pia kuna mambo mengine ambayo Mungu alifanya makubwa. Tunaenda kuwamaliza. Tunawamalizia wapi? Kwenye bahari ya Shamu. Simple. Musa aliambiwa inua mkono wako. Musa akainua mkono wake. Alipoinua mkono wake, bahari ikatenganishwa. Bahari ilipotenganishwa, Waisraeli walipita. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kutenganisha, the grace to divide. Na achilie hiyo neema ya kutenganisha iwe katika mkononi mwako. Kile ambacho ni shida, kile ambacho kinasumbua, kile ambacho kinakutesa, unapoinua mkono wako, naomba Mungu akakuwekee neema ya kudivide bahari, kudivide, kugawa hiyo shida, igawe, igawanyike na atengeneze njia hapa katikati. Imagine Mose aliambiwa inua mkono wako juu ya bahari, akainua na kukapatikana njia kavu, Waisraeli wakapita. Walipopita hao maadui zao, Farao na timu yake wakaanza kufuatilia. Yaani sisi mahali ambapo Mungu ametengeneza njia, nyinyi hamwezi tumia, inageuka inakuwa kaburi kwenyu. Ati walikuwa wanataka kutumia tiketi yetu kucross na wanafuata kutusumbua. Mungu aliwamalizia kwa bahari. Akaambia Mose baadaye, kanyoshe mkono wako juu ya bahari, na bahari ikarudi pamoja, ikawamaliza wote. Farao, panda farasi wake, farasi, punda, marisasi zake, panga zake zote zikaharibika. Yaani tunafagia silaha zote ambazo maadui wanakuja kutusumbua nazo, silaha zote ambazo maadui wanabeba, uchawi wao, nguvu zao za giza, mabunduki zao, wamepanga kutuharibia faili zetu, wanataka kutuharibia heshima yetu. Chochote ambacho wanataka kutumia, tunaziosha zote, tunazifagia zote, zinaenda na maji, wanakufa na wao na hizo vitu zao zinaisha. Watu wa Mungu tukue huru, tunaenda kuwatazama wakiangamia. Amina. Haitakuwa ni siri tena, tutawaona wakiangamia live.
Na kwa sababu tunamtumainia Mwenyezi Mungu, Mungu atakapopambana nao haitakuwa siri, tutaona. Na kweli bahari iligawanyika, Waisraeli wakapita, alafu Musa akainua mkono kulingana na amri ya Mungu, ikafunikia wa Misri hapo na wakaangamia wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Wamisri waliangamia mbele ya macho zetu. Ndio baadaye Waisraeli wakamtukuza Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa ya ukombozi aliyofanya. Imagine hawa Wamisri wangewapata hawa Waisraeli, wangewafanya mambo mabaya kwa sababu wako na silaha, wako na ushawishi, ni bado ni wa masters nini na nini, wangewafanya mabaya, lakini Mungu hakukubali. Naomba Mungu asikubali maadui watufikie. Mungu na akawamalize kabla hawajatufikia. Yeyote ambaye anakupangia kitu kibaya, yeyote ambaye anafuatilia maisha yako, natangaza hali ya hatari, asije akakufikia. Mungu na akamalizania naye huko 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 kabla hajatufikia. Kabla hajatufikia. Mungu amalizane naye huko. Mungu akamalizane naye huko. Ndio hivyo nawatangazia. Yeyote ambaye alikuwa anapanga kutufuatilia, yeyote ambaye ako na mpango wa kutufuatilia sisi katika maisha, yani asije kupata nafasi ya kutufikia, Mungu akamalizane naye huko. Jamani, hawezi ukazuia kazi ya Mungu ukapata amani. Hauwezi ukapiga vita mpango wa Mungu ukapata amani. Watu wengi wametukana kanisa, watu wengi wametukana watumishi wa Mungu, watu wengi wametukana mapadri, hamwezi pata amani. Omba toba, omba msamaha, kwa sababu ni plan of God. Na huwezi ingilia the plan of God. Huwezi ingilia plan of God. Mungu kajidhihirishe. Mungu katende mema. Mungu kaponye. Mungu kafungue njia. Usikubali tuangamie katika mikono za hawa wakina Farao. Sasa Farao wa kazini, Farao wa familia zetu, wa mtaa, wenye wameingia katika huduma, wenye wameingia mahali tunafanya kazi, kututesa, wanafikiria wataendelea kutufanyisha kazi bure. Tunakataa huo upuzi, tunakataa huo ujinga. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu ametutangazia uhuru na Mungu anaenda ku unfold our plan of salvation. Jinsi anaenda kutuokoa, jinsi anaenda kutuweka huru, jinsi anaenda kutufungulia njia. Plani ya Mungu. Sisi ambao tunaamini Mwenyezi Mungu tusiogope. Mungu atapigana vita vyetu in a simple way. Atakwambia inua mkono, sali. Tutasali tu, utashangaa vitu ambazo Mungu atatufanyia. Kwa hivyo ninawapa moyo. Najua tunapitia mapigo mengi. Najua tunapitia vitu vingi. Isikusumbue, isikutese. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ambaye alikuumba na kuweka hapo ulimwenguni, kuna jambo kubwa anaenda kufanya juu ya maisha yako. Anaenda kukuweka huru. So tuombe hiyo neema ya Mungu.
Hatuogopi, ni kutulia. Naomba ukatulie. Mimi nimetulia, wewe tulia. Sisi ni Waisraeli, sisi ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupambana, tunaenda kupambana, na tunapoenda kupambana, Mungu hatatuacha bure. Utashangaa Wamisri hawatatufanya chochote. Wajiandae kufa, wafe wote, na hatuna apology, kwa sababu hata chenye walikuwa wanakuja kutufanyia sio kizuri. Sasa kama Mungu amepambana nao tayari, tunamshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru nani? Mungu. Tunaenda kusali. Usiogope wewe ambaye umenisikiza siku ya leo, Farao wako wote usiogope. Tunaenda kuwamaliza siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha nguvu za uponyaji wake Mwenyezi Mungu, naitisha nguvu za ushindi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakutumainia na kutegemea wewe. Mungu, tunakutumainia na kutegemea wewe. Vile tunakutumainia na kutegemea wewe, naomba ukatende, naomba ukaimarishe, naomba ukatufungulie njia, naomba ukatujalie ushindi. Naanza kuvunja, naachilia Roho Mtakatifu, naanza kuvunja na kuharibu mabaya yote. Mungu amechora plan ya salvation yetu, na wakina Farao wa Misri wanatufuatilia, wanataka kupinga mipango ya Mungu katika maisha yetu. Yeyote ambaye anasimama kupinga mipango ya Mungu katika maisha yetu, tunamwarrest na kumweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hana mamlaka juu ya maisha yetu, hana mamlaka juu yetu. Sisi ni taifa la Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Ninaachilia fire, naachilia moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Ninasambaratisha mipango yao yote. Jeshi lote la Misri, jeshi lote la Misri linalofuatilia watoto wake Mwenyezi Mungu, ninawasambaratisha. Saa hizi nimeinua mkono wangu, ninagawanyisha bahari. Sasa anzeni kupita, nikifunga bahari sasa, ninarudisha bahari pamoja, ikawamaliza wote katika jina takatifu la Kristo, kwa sababu nia yenyu ni kupinga the plan of God katika watu ambao wanapinga mipango ya Mungu katika maisha yetu. Tunakataa hizo vitu zenyu zote, tunaharibu haya mambo yenu yote. Hamutapata nafasi tena katika maisha yetu. Hamutakuja kutuingilia tena. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Mungu, wewe ambaye unaokoa, naomba ukatuokoe. Umetutoa mbali Mwenyezi Mungu, na tumeweka imani yetu kwako. Usikubali wa Farao wajivunie, wajipige kifua kwamba wametuweza. Tuna cancel yote in the mighty name of Jesus. Ninaharibu yote katika jina takatifu la Kristo. Moto unatembea, nimeshusha fire. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Holy Ghost fire. Farao wa magonjwa, Farao wa mapepo, Farao wa madeni, Farao wa kukataliwa, Farao wa rejection, Farao wa kuwa sidelined, aina yote ya Farao ambaye anakufuatilia wewe katika maisha, ninamharibu wote in the mighty name of Jesus. Ninamharibu wote katika jina takatifu la Kristo. Holy Ghost fire. Tembea Roho wa Mungu, tembea ukiponyesha, tembea ukifungua njia, tembea ukituweka huru. Kaeke watoto wako huru, wawe huru na wawe huru kabisa. Watoto wako wasiteswe, watoto wako wasisumbuliwe, watoto wako wasifanyiwe chochote kibaya. Vile mnamtumainia Mungu, vile mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu, njia zinafunguka. Ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu aanze kuonekana. Tunakataa na kuharibu mabaya, tunakataa na kuharibu uchafu, tunakataa na kuharibu nguvu zote za giza, tunakataa na kuharibu zote za kishetani. Mungu kasimame na kututetea, kasimame na kutupigania, kasimame na kutuweka huru. Damu takatifu Yesu Kristo inafanya kazi, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inafanya kazi. Farao, tunakumaliza wewe. Umekuwa ukitufuatilia, tumekufanyia kazi, hatutoki bure. Naomba uregesho. Mungu na akawaregeshee mali, Mungu na akawaregeshee mali katika mikono zenyu. Mungu na akawaregeshee mali katika mikono zenyu. Hakuna cha kufanya kazi na tutoke bure. Tunakataa hiyo spirit in the mighty name of Jesus. Pia Farao wa magonjwa, watu wamekuwa chini wakiumwa kwa muda mrefu, tuna cancel. Farao wa mapepo tunamkataa. Farao wa giza tunamkataa.
Farao wa kufunga mambo yetu tunamkataa. Farao wa kutufuatilia kwa njia moja nyingine tunawakataa in the mighty name of Jesus. Tunawakatakata wote, tunawakatakata wote into pieces. Hamuna mamlaka kwetu. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea. Ni wakati wa kuweka watoto wako huru, wakati wa kuweka watoto wako Mwenyezi Mungu huru. Naachilia tena nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia the Spirit of God ikatembee juu yenu. Roho Mtakatifu kajaze watoto wako, kawafungulie njia, kawape ushindi. Siku ya leo ni siku ya ushindi, ni siku ya ushindi, ushindi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu akawatetee, Mungu akawapigania katika maisha. Hakuna cha kukwama, hakuna cha kufanyia chochote kibaya. Vile kweli unamtumainia Mungu, vile kweli unamtegemea Mungu, Mungu na akatende na akatende kabisa. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Mama Bikira Maria. Huu ni mwezi wa Mama Bikira Maria, kupitia kwa maombi yake njia zetu zifunguke. Huyu Mungu ambaye mnamtumainia akatende mema katika maisha yetu. Pokeeni ulinzi, msiogope mahali popote, mnaenda kuwa washindi. Farao tutawasikia wakiwa mochari, tutawasikia kama wamebebwa na maji, kwa sababu tunamtumainia Mungu, na ni amri kutoka kwa Mungu kwamba nyosha mkono juu Musa, bahari irudi pamoja ikamaliza watu, wasiwafuate watu wangu. Watu wajue kwamba sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na baya shetani. Naenda kuwabariki na baraka zingi katika mikono mwenyu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, msiogope, msiogope. Mungu anaenda kuwatetea, Mungu anaenda kuwapigania katika maisha. Asanteni sana na mbarikiwe. Father Aga, nawatakieni kila la heri, nawapenda, hakuna cha kuogopa. Farao hawezi tutese miaka yote, ni siku ya leo tunawamaliza wote. Tumsifu Yesu Kristo. Nawapenda, tuzidi kuombeana. Ni Father Aga.